Okay, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? Hii ni exclusive kutoka hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic na leo tuko naye Chuchu Hans, mama meneja. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Tumekutana leo DSTV. Dhumuni la kukutana ilikuwa ni nini?
Palikuwa na workshop ya fupi kuhusu mambo ya tunzo za ile za MCVA zile ambazo alishinda nani Lulu na Single Mtambalike. Yes.
Kwa hiyo leo umehudhuria hapa kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao watawania tuzo ama umehudhuria kama nani?
Walialika wasanii wengi ambao ni maproducer, ma actor, ma actress, scriptwriter, watu mbalimbali ambao kwenye upande wa filmmaker. Kwa hiyo mi ndo nimekuja, nimesikia, kwa hiyo vigezo vyao nimeangalia, ila nitaangalia kwamba nina kazi kwa sababu ina limit kidogo kwamba kazi kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 na mwisho ni tarehe 13. Kwa hiyo nitajitahidi kadri uwezo wangu, nikiwahi, nisipowahi hata next time nitaingia, lakini nadhani nitaangalia, nadhani nina kazi lakini bado haijatoka, ndo bado najishauri kidogo.
Safi sana. Chuchu Hans, mama meneja, kwa mara ya kwanza tuliona ukimtambulisha msanii wako kwenye media mbalimbali, lakini kidogo kama imekuwa kimya, sijui msanii yuko wapi na mapokezi ya Watanzania na wadau wa muziki yalikuwaje kwa upande wake?
No, unajua ukimbeba mtu atakiwa bebeke. Kwa hiyo msanii yupo anaendelea, ameendelea na video, ametoa video nyingine, nyimbo nyingine ambayo inaitwa Huruma na ametoa pia remix yake. Sema tu mnasema imekuwa kimya kwa sababu sijafanya naye tour kama mara kwanza. Niko busy, vitu ni vingi. Unajua mimi pia niko upande wa mambo ya movie huku, ma series manini. Kwa hiyo muda wangu pia unakuwa unanibana sana. Kwa hiyo nimempa kama mtihani fulani kwamba okay, ushatoa nyimbo hii, hebu angaika, nyimbo ni nzuri, kwa hiyo angaika, fanya interview, nenda hivi, fanya hivi, unajua zile. Usimbebe mtu yani mpaka umlishe chakula tena mdomoni, yani hivyo. Yes.
Process au dhumuni hasa la kumanage kwamba utakuwa una manage wasanii mpaka baadaye tena na nawe kuanzisha lebo yako ama plani ni ipi?
Mimi nia yangu ni kusupport watu. Yaani Mungu alichonijalia kwa hichi ambacho nakiweza, ndio maana namsupport mtu kadri vile ninavyoweza. Kwa sababu baada ya Rons wasanii wengi sana wamenifuata. Chuchu nataka hivi, nikamwambia siwezi, nitakuahidi kitu ambacho siwezi. Naanza na huyu mmoja, akifika mwingine basi watu watajua taratibu taratibu. Lakini nia ni kumsupport mtu hata kwa udogo mradi aweze kufika. Ndio maana kama unakumbuka nilivyofanya press, niliongea kwamba sifanyi kwa kumsaidia mtu kwa kutegemea maslahi zaidi. Nafanya kwa sababu ya kumpush mtu aweze kufikia. Kwa hiyo hata akifika kusema madam mimi hapa nilipofika na naweza kuendelea mwenyewe, fine, mimi sina neno, ila nia tu kwamba nitakuwa nimemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Labda msanii anapokuja kwako na kuanza kummanage, labda kuna mkataba ambao mnasainishana au ndo tu ile kwamba nimekuchukua kwa ajili ya kukusupport na kufika sehemu fulani?
Kuna mkataba lazima msainiane kwa sababu watu wanabadilika, unajua. Watu wanabadilika, unaweza ukawa huku unatumia kichwa chako, unatumia nguvu zako, unatumia opportunity zako ambazo zipo, ambazo yeye ana benefit, lakini at the end kumbe utakuta mtu ana manager huko na manager huko. Lazima wasanii wachanga uwape mkataba kwanza. Japokuwa mkataba wangu mimi haubani, ni ule tu kwamba mimi kwa kipindi hichi mpaka utakapo mwenyewe kufikia kwamba unajiweza, sawa, ukitaka tuendelee, sawa.
Okay, changamoto kubwa hasa ambayo ume experience kwa kipindi hiki kifupi cha kuwa na msanii kummanage, labda unahisi ni ipi na ipi na ipi mpaka inapelekea labda mpaka watu wengine wanashindwa, wanaacha au wasanii wenyewe wanaondoka?
Changamoto labda niseme ni katika video, studio, kulipia studio, mambo ya video hizi gharama tuseme, na hisi ndio watu wengi wanakwama hapo. Pia na kitu kingine connection, kwamba okay, utatoa nyimbo yako upeleke media hii, uende uonge nao zile, kwa yani zinafanyika, lakini kama ukiwa kidogo unajulikana ni rahisi maombi yako kusikilizwa. Kwa hiyo nahisi labda hizo ndo zinakwama, lakini otherwise sijaona bado changamoto kubwa ya kusema hivyo, labda ambao wenye experience za miaka na miaka.
Nataka kufahamu usumbufu wa wanamuziki ambao wanahitaji kumenejiwa na wewe baada ya kuona labda umetoa support kwa mshikaji huyo hapo.
Kiukweli usumbufu unapata sana sana sana, kwa sababu kuna mwingine mtu haelewi, mwingine anaona kama anamkatalia, mwingine why Rons, kwa nini mimi hunitaki, kwa nini mimi unataka kunichukua, dada Chuchu naomba nisaidie, mwingine anatuma video, dada Chuchu naomba nisaidie hichi, na naambia mimi natamani nimsaidie kila mtu, lakini bado sijafika uwezo, unajua sijafika uwezo wa kusema okay naweza nikachukua Wasanii 10 nikawa manage bado. Mimi ni manager ambaye ni mchanga na ni mpya kwenye upande huo.
Labda una support yoyote nyingine ambayo inakusaidia wewe na wewe kuweza kumsaidia msanii wako kuweza kufika sehemu anayotaka, au ni wewe tu mwenyewe umejitoa?
Kwa upande wa nani wa Runs ni mimi ambaye nimejitoa mwenyewe, mimi kama mimi tu, kupitia labda kampuni yangu, kazi zangu, hivyo kipato ambacho niko nacho, na support nyingine ni watu wa media kama nyie, na watu wa TV pia, yani media yote ya waandishi wa habari, TV online, TV hizi za hivyo, yani ndio support ambayo naipata hivyo.
Labda kwa sababu una manage mwanamuziki wa kiume kijana, haikuletei shida au imewahi kutokea tatizo labda kwa mtu wako ambaye upo naye kwenye mahusiano kuleta tatizo lolote kwamba kwa nini huyu, kwa nini yeye, kwa nini hivi?
Of course mtu ukiwa katika mahusiano, kila kitu ambacho unataka ufanye lazima kwanza uongee na mtu, umtaarifu kwamba okay, I want to do this and this. Na sasa unaona trust, mtu mkishaaminiana mtu anaweza kufanya kitu. Inategemea tu ujitunze heshima yako, usivuke mipaka. Kwa hiyo kwangu mimi haijaleta usumbufu kwa sababu yani ananiamini.
Unawaambia nini au neno moja kwa vijana wanamuziki wachanga ambao wanahitaji support iwe kwako iwe kwa mtu mwingine kuweza kuwa manage?
Kitu cha kwanza kabisa, kwanza wengi wao wanaonifuata ni ambao bado wanasoma. Muhimu kwanza elimu, kwa sababu hata ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa, bila elimu huwezi kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kwanza elimu, pili endeleza talenti yako, lakini usitake, hamna vitu ambavyo vyepesi au vikaja vup ukawa mtu fulani, lazima vina stage. Kwa hiyo wasikate tamaa. Kingine unapoomba labda kama hivi mtu akumanage nini, jaribu kumuelewa, usimforce mtu, kwa sababu hata ukimlazimisha anaweza akakunani then akakuachia njiani asitimize ndoto zako. Kwa hiyo kikubwa uvumilivu na kusoma, kwa sababu bila kusoma, kama unataka uwe mfano kama Diamond au nani, utaenda nchi zako utaongea na nini kama hujasoma, IQ yako ni ndogo. Yeah.
Haya, tuachane na muziki kidogo, turudi hapa. Mwaka huu 2019 tulikuona umeiandaa Miss Tanga. Na mashindano ambayo wamefanikiwa kuiwakilisha Tanzania, ameshafika Miss World na tumeona. Labda kwa mwakani plani zipoje? Tanga tena utachukua au mara utakuja Kinondoni ama Dar es Salaam ama Arusha ama wapi?
Unasema uzalendo kwanza. Of course mimi mwakani Mungu akipenda, kama nitaendelea kuchukua nitachukua tu Tanga huko huko, kwa sababu ni sehemu ambayo nimetoka na nataka nirudishe fadhila nyumbani na naiwakilisha Tanga mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo siwezi kuchukua Dar es Salaam kwa sababu mimi ninaishi tu huko kikazi, lakini kwetu ni Tanga. Kwa hiyo nahitaji kuwasupport watu pia wa kwetu kama nina uwezo wa kusupport. Kwa hiyo nitarudi Tanga, wategemea kama nitaendelea nitarudi Tanga. Yes.
Neno moja kwa vijana warembo wa Tanga ambao wana fashion wanatamani nao kuwa kwenye Miss Tanga kutokea.
Wajiandae, wasikate tamaa, wasione kwa sababu Tanga sio mbali, kila kitu kinafanyika Dar, kila kitu kinawezekana. Wajiandae, mtu akiwa na kipaji akiendeleze, support zipo, tutasaidiana, tutafika. Hata mimi pia nimetokea Tanga, nimesoma Tanga, nimekulia Tanga, nimezaliwa Tanga. Na mpaka leo si unaona kama hivi niko maarufu, ambao na jina langu na heshima yangu. Hivyo muhimu kujiheshimu na kujua nini unataka. Kwa hiyo timiza ndoto zako.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Tulikuwa naye Chuchu Hans, ameongea vingi, lakini pia amewapa moyo na anawasapoti vijana wanamuziki warembo kama alivyoongea. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.